Na mtazamaji, kwa hivi sasa kamati ya afya bungeni imezuru jiji la Eldoret kuchunguza madai ya biashara haramu ya figo inayohusishwa na hospitali za Mediheal. Kamati hiyo itasikiliza malalamishi ya waathiriwa huku ikiendeleza uchunguzi wake binafsi. Kwa hivi sasa tunaungana naye John Wanyama mubashara zaidi kutoka Eldoret kwa mengi zaidi. Kwako John Wanyama.
Naam, Lulu, tumefika katika hoteli hii ya Bomaini ambapo wabunge tayari wameweza kuwasili katika eneo hili, na tumeweza kuona wale ambao wanafaa kutoa ushahidi pia wameweza kuwasili katika eneo hili, lakini kile ambacho tu pengine nitakuarifu ni kwamba kikao hiki ambacho ni wale ambao waliweza kutoa figo zao pamoja na wameruhusiwa kuingia, lakini waandishi wa habari hawajaweza kuruhusiwa. Wanasema kwamba pengine wengi wao wangependa wasionyeshwe sura zao kwa sababu za kiusalama. Lakini hii leo nimebahatika kuwa na mbunge ambaye amekuwa mbele sana, kipaumbele kuhakikisha kwamba anapigania maswala ya vijana hawa. Mheshimiwa, swala hili limekuwa nyeti, donda sugu katika jamii. Wengi wanashangaa ni nini kilifanyika, ni vijana wangapi, na wewe sasa umekuwa mstari wa mbele, wewe ndio ulileta hii petition bungeni ambayo imepelekea kufika hapa.
Kwanza kabisa kwa majina, mimi naitwa Mheshimiwa Bernard Kitur. Mimi ni mbunge mwakilishi wa Nandi Hills constituency katika kaunti la Nandi. Kweli kabisa, kwanza nafurahi kwamba siku ya leo kamati la bunge la health limepata fursa kuweza kutembelea Eldoret ambako hayo madhara yalifanyika, ambapo viko ya vijana wengi sana yalitolewa na kwamba kumekuwa na mateso mingi haswa kwa idara ya usalama. Na hili mimi mwenyewe nimesema sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, kwa sababu yule the culprit ambaye anaitwa Mishra, sijui kama hata nitamwita daktari kweli, Mishra ndiye ambaye amekuwa akitumia maafisa wa idara ya usalama katika Uasin Gishu kugandamiza wale ambao waathiriwa na wazazi wao na wapendwa wao, kiwango kwamba hata wakati mimi nilipata kujua hili jambo ni wakati walikuwa wamekatazwa kwenda Langas Police Station kuandikisha OB. Na OB, kuandikisha OB ni haki ya kila Mkenya, taifa hili. Ndio wakati basi waliniandikia ujumbe, wazazi kadhaa waliniandikia ujumbe wakiniomba kwamba kuja tusaidie. Na wakati huo nilipojua kwamba kunao pia vijana wengine kutoka Nandi Hills, hapo sasa nikachukua kwa uzito zaidi hili jambo.
Mheshimiwa, ni vijana wangapi ambao sasa pengine umeweza kubainisha ni wangapi kufikia sasa ambao pengine wewe unajua wametolewa figo?
Wakati nilitoa petition katika bungeni, nilikuwa naiongelea, ilikuwa na kijana mmoja wakati nilitoa petition bungeni. Lakini baada ya hapo ndio nikapata vijana zaidi ya 100. Na nilipopata kufanya investigation zaidi kupitia networks ambayo nilikuwa nayo na hata wale ambao wako katika ofisi ya Mediheal, nikapata kwamba ni zaidi ya 1,000. Na vile hata uliona katika Dejawele na wale wengine investigation ilipofanyika. Lakini wale ambao the last 3 weeks, kwa sababu walipojua kwamba leo nitaleta waathiriwa wakuje waapia katika kamati hili leo, na nataka nikueleze kwamba hata tukiongea sahihi kwa Mishra ni hapa nyuma kuna vijana zaidi ya 60 ambao wametolewa, wenye walikuwa Eldoret University, wenye walikuwa Poli. Vijana wengi sana wamewekwa pale kwa sababu, na hata usiku walinunua watu usiku yote. Wale ambao nimekuja nao hapa ni kadhaa ambao wamekuja wameandamana na wazazi wao, na vijana wachache pia wamekuja kivyao kwa sababu wanataka kusema ukweli. Walikuwa wengi wao walidanganya kwamba watalipwa milioni 1.2, lakini walilipwa 400,000. Jana walikuwa wanapewa kila mtu, ukikuja kuingia pale kwa Mishra unapewa 100,000 na unaambiwa utapewa ile balance yako ya 1.2.
Na Mheshimiwa, hatuna ushahidi sana kulingana na hiyo, pengine umeambia maafisa wa polisi kuhusiana na taarifa hizi ambazo unatuambia, kwa sababu Mishra hayuko hapa, pengine hawezi kujitetea. Umeambia maafisa wa polisi kwamba vijana wamewekwa mahali pale, wamelipwa pesa kiasi fulani?
Mimi mwenyewe umenisikia mara mingi nikisema kwamba the County Criminal Investigations Officer hapa Eldoret na the County Commander wao wenyewe wanaishi kule kwa Mishra. Wao wenyewe ndio walikataza, na hata utasikia hao waathiriwa wakitoka hapa nje, I hope utapata fursa kuwauliza.
Wao wenyewe ndio wali deny hawa the chance kuandikisha OB. Katika Uasin Gishu yote hakuna station yenye ungeenda kuandikisha OB. Sasa mimi niende ni report kwa wao kwamba vijana wako pale na wao wenyewe wako katika kahuti moja. Na nimesema hii mara kadha wa kadha na sitaogopa kwa sababu mimi ni kiongozi taifa hili. Nimesema kwamba hawa maaskari, na nashukuru wakati niliandika barua wale maaskari wadogo wote walikuwa walitolewa. Wenye nilikuwa nimesema kwamba hao walikuwa involved, hao walitolewa, lakini wale wakubwa wawili ndio saa hizi I'm told they will be appearing here, na kumekuwa na mikutano imekuwa ikiendelea kati wao na Mishra. So mimi ningetaka niseme this is a serious racket. Na nataka ujue pia yale figo yalitolewa yalikuwa yanauzwa internationally. Wagonjwa walikuwa wanatoka ng'ambo, wanashuka airport hapa, wanakuja kuingishwa pale, vijana pia wanaingishwa, wanatolewa, wana exchange, wanarudi ng'ambo na pesa mingi sana zinaachwa. So we are dealing with an international racket. Si eti kitu ni kitu mchezo.
Mheshimiwa, maisha ya wale ambao vijana umewaona wametoa figo yakoje?
Utawaona. Mimi ni mzazi na wale wote wanatutazama ni wazazi. Ni kitu utalia. Mimi nimekataa kabisa kulipwa kwa sababu nilisema wacha nisaidie wengi kuongea hili jambo kwa wazi. Utaona hawa vijana wamedhoofika sana. It is a lost human being. They are like garbage. Hii ni vijana ambao tumewapoteza chipukizi. You will see them. Watatokezea hapa, utapata fursa kuwaonyesha Wakenya wakitoka pale, na ni wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Ndio.
Naam. Asante sana mheshimiwa, pengine tutapata fursa ya kuzungumza nao. Lulu, vile umeweza kusikia ni masuala ambayo ni mazito kweli ya kuvunja moyo, kukata maini, lakini wako hapa wale ambao ni waathiriwa, tutakuwa tunazungumza nao pia kuweza kusikia ni yepi ambao watakuwa wanasema. Pia maafisa wa polisi ambao mheshimiwa ameweza kuwataja ambao wanasimamia kaunti hii ya Uasin Gishu pia watakuwa mbele ya kamati hii, na tutawauliza pia hayo maswali ambayo inakisiwa kwamba wengi wao wamekatazwa kuandikisha taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na vile waliweza kutolewa figo. Hivyo basi tutakuja kwenu, tuko ange katika eneo hili kuarifu zaidi ni yapi yatakayokuwa yamejiri kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu hapa Eldoret. Lulu.
Naam, shukran sana Wanyama. Kwa hakika ni hali ya kusikitisha, ni kisa cha kutamausha. Mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.